Kwa nini kufa kwetu wa Afrika, yaani ukisha kufa tunakwambia hapa kashapendwa na Mungu zaidi, Mungu kampenda zaidi. Mimi ninachosema ni kwamba sivyo, kupendwa na Mungu sio huko. Kupendwa na Mungu ni mtu kufanya yale ambayo yatapelekea, yatafanya Mungu akupende wewe. Ndio maana Mungu, malaika yule anamwambia Danieli kwenye kitabu cha Danieli ule mlango wa 10 mstari wa 11, anasema kwamba Danieli, mtu upendwae sana. Ni kweli, ina maana kwamba mtu ambaye anapendwa na Mungu hawezi akafa, anaweza akafariki, anaweza akafa kifo cha kawaida, lakini nakataa ile kusema mtu ukisha kufa watu wanaanza kutamkia maneno ameshapendwa zaidi na Mungu, kwa sababu nimekufa nikiwa malaya, umeona, nikiwa nafanya vitu vichafu, umeona, vitu vya hapa na pale, mambo mabaya, wananiambia nimependwa. Nimependwa na Mungu kwa namna gani? Kwa sababu maandiko pia Biblia inasema kwamba Mungu hapendezwi na kifo ama na vifo vya wenye dhambi, kifo cha mwenye dhambi. Ndio maana Mungu anasema kwamba hapana, si afadhali angegairi mtu mwovu, angegairi njia yake mbaya, angefuata njia njema, afuate njia njema. Kufa wengi ambako wengi tunakufa mara nyingi sio kupendwa na Mungu, sio kupendwa. Kufa sio kupendwa na Mungu. Kwa sababu ndio hivyo, kama nilivyosema mwanzo, nimekufa ni malaya, umeona, niambia nimependwa na Mungu. Nimependwa na Mungu kwa namna gani? Wakati yeye mwenyewe amesema kwamba hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Kufa sio kupendwa na Mungu. Kufa kwa yoyote yule sio kupendwa na Mungu, bali kupendwa na Mungu ni kufanya yale ambayo yatapelekea Mungu akupende. Ndio maana Yesu anasema baba yangu ananipenda, baba yangu ananipenda, lakini kwa sababu gani ananipenda? Kwa sababu nafanya yale yampendezayo. Yesu alipendwa na Mungu kwa sababu ya yale ambayo alikuwa anafanya, anayatenda. Kufa sio kupendwa.
Wasiweze kuishi.